Hiyo tunamkaribisha mtu mwingine yote kama atapenda kuongea chochote. Hatuna mada maalum, lakini mada yetu tunazungumzia mazungumzo, njia ya mazungumzo ndiyo sahihi au kususia. Kwa hiyo mara nyingi tunaona kwamba tunahitaji kupata maoni ya wengine kwamba njia sahihi ni ipi katika kususia na kuingia kwenye mazungumzo, lakini mtu yuko free kuongea anachoona yeye ni sawa kwenye hilo, na tunaheshimu mawazo yake. Karibuni.
Zungumza yale yale, halafu mnakubali, halafu mnayavunja, eti yanavunjwa na wengine, halafu mnakuja kuanzia pale pale. Mazungumzo hayo pia nayo yanachosha na yanakirihisha kwa hakika, yanakuwa kama vile mazungumzo ambayo yanaonekana hayana maana, na labda ndio linalokuja hapa swala panapohusika siasa za Tanzania, kwamba ikiwa mfano wa Zanzibar ni huo, basi ni mfano ambao umeonyesha kidogo taklifu kwamba okay, mmezungumza mwaka 2000, mmezungumza mwaka 99, sijui mkapata mwafaka wa mwanzo, mkaja mwafaka wa pili, mkaja maridhiano ya 2010, halafu baadaye 2020 tena yale yale, halafu mnaanza kuzungumza upya. Hasira hii ndio anayezungumzia Sheikh Salim kwamba ndio inakuwa ni mduara papo hapo wa kuzungumza na kuzungumza, halafu kutendwa na kutendwa na kutendwa kwa upande ambao unaumizwa. Nadhani bila shaka hiyo, kama alivyosema Sheikh Salum, nukta ya kuipa umuhimu katika mazungumzo. Sheikh Salim, karibu, ongea bwana, zungumza bwana Sheikh Salim.
Wallahi nafikiri baada ya kuzungumza Bi Salma utafikiri kansemea yote kayafafanua vizuri zaidi. Nafikiri labda tuwape nafasi wengine. Na namshukuru sana Bi Salma, yani imezungumza vizuri na yote aliokuwa nini, na mimi niko pamoja naye na namuunga mkono moja kwa moja. Ndio nini, labda mimi tu labda najua kuzungumza kwangu labda sijafahamika. Na labda na sifikiri kama watu nahisi, labda kuna watu nahisi naunga mkono kususia, lakini vyote viwili nini, isipokuwa na mimi nazungumza kuzungumza nafikiri ndo muhimu zaidi, lakini sasa hiyo kuzungumza kwenyewe tujue nini tunachozungumza, na katika kuzungumza labda watu wawe matured, maanake naona kama upande mmoja ule unajiona kwamba una nguvu, kwamba labda naona kama hawawi matured siku zote, wanaona dunia iko pale pale, wako katika bado wanaishi katika miaka ya 60, wanasahau kwamba sasa hivi tuko katika 2000 na naona. Kwa hivyo lazima wabadilike na wajue na watu ambao wa sasa hivi sio wakati wa ambao leo walikuwa wakizungumza nao wakiwachezea akili na nini. Sasa hivi tuko katika vijana ambao hususan Tanzania wengi nafikiri sasa hivi ni vijana kuliko sisi tuliobaki tena hapo vizee vizee tunajikongoja. Sasa vijana, unajua damu zinakuwa zinachemka zaidi. Sasa mara nyingine itafika pahali na kuja wazee wenye hikma ndo hao wameondoka. Tafika pahali atakuja na Mungu atuepushe, akaja akapatikana kijana mwenziwe wenzee nini hapo, damu naye inachemka, unga ukazidi maji. Sasa naomba au upande mwingine nao katika hayo mazungumzo, kile kinachozungumzwa kishe, naona kama kuzungumza tuje tuzungumze tena mengine, kwa sababu tunajua hayeshi kila siku atakuja mambo mapya ya kuzungumza, lakini sio yayo kwa yayo. Yani na kwa nini kile kifika upande wa uchaguzi watu wauliwe, watiwe vilema, kwa nini? Na kitu kichenyewe ni kitu kidogo tu. Mwana aloshinda mtangaza alofanya hivi mmekwisha. Haina haja hata mtu mmoja hata kukwaruzu. Unaona? Na tumeona kuna uchaguzi mmoja ulikwenda vizuri tu. Nafikiri 2010 kama sikosei. Kwa nini hatuendi katika chaguzi kama zile? Unaona? Na ile umekuja uchaguzi zile baada ya kukaa kuzungumza na matunda hayo ya mazungumzo ndio alitokea uchaguzi ule. Sasa kwa nini tunarudi tena kule kule ahasi kuliko huko tulikotoka? Ndio wasiwasi wangu mimi. Katika kuzungumza, mimi naomba kwamba tukizungumza iwe kwamba tumezungumza kitu kizima, au wenzetu waheshimu wale watu wanaowazungumza na wawaheshimu au wanaozungumza nao. Shukran.
Sawa sawa, asante, nashukuru.
Na asante, asante sana Sheikh Mohamed. Salma, endelea, endelea Salma, endelea, endelea, endelea Salma, endelea, endelea, endelea.
Haya, asante, samahani kidogo. Nimekupata sana Sheikh Salim, na kweli, na kama alivyosema Mohamed hapo, inakera kwa sababu watu wanazungumza halafu hawafikii mwisho, wanazungumza hawafikii mwisho. Hiyo inakera sana, lakini sasa ndio kwa sababu mara nyingi inakuwa wale watu ambao wana power Wao ndo wanajiona wapo ndo wenye uwezo wa kila kitu, halafu wale wengine ambao hawana uwezo wanaingia kwenye mazungumzo, wao wanakuwa kama wanalazimisha, wanakuwa so compromise. Ndo tatizo kubwa liliyopo hapo. Sasa hii inataka political will na ile goodwill iwepo ya pande zote mbili, mnaingia kwenye mazungumzo kwa kuaminiana na kila mmoja aone ni sehemu ya kuleta yale mazungumzo katika mafanikio. Sasa unapoingia kwenye mazungumzo alafu unafanya kama unamtega mwenzako, ndio inakuwa mara nyingi hamfikii mwisho, na mara nyingi inakuwa yanafikia njiani na wengine wanakuwa mna katikati hapo mnakuwa hamuaminiani, na halafu inaingia ile kwamba ngoja tuwakomeshe, ngoja kwa sababu mazali wameitaka hivi, just ile tuna kama ambavyo tunaona sisi mara nyingi tunasema tunapokaa tukalalamika kwamba nafasi za wanawake za uongozi ni kidogo. Kwa hivyo wale watawala wenye ile kumiliki zile nafasi wanatoa kwa mfano nafasi 10, wanaweka wanawake wawili, na wale wanawake wawili hawachaguliwi kwa sifa zao, lakini wanachaguliwa waingie just ile kwamba wanawake wameingia, alafu hawataki wale watu ambao wanaona watawa overshadow. Sasa wanachukua watu just ile wapate ule uhalali tu kwamba nafasi kama ni wanawake si hao hapo wanawake wameingia. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo kwenye masala kama haya, mnakuwa mnaingia kwenye mazungumzo, lakini just ile kwamba tushaingia kwenye mazungumzo mpate ule uhalali wa kuwa mmewaita wenzenu na mmekaa pamoja, inakuwa haimo katika ile nafsi zenu kwamba nafsi zenu ziko safi, mnataka kweli mazungumzo ya kweli. Sasa hapo inakuwa ni tatizo kubwa, na ndio maana mambo mengi yanakuwa hayafanikiwi kwa sababu hamjaingia katika ile kukubali moja kwa moja yale mazungumzo ya kweli. Nimkaribishe Bibi Laila Sheikh, karibu sana, na Bi Fatma Fereji, karibu. Fatma Fereji, karibu. Utupe uzoefu wako wewe, miafaka hii umefanya kazi chini ya serikali ya umoja wa kitaifa, unajua masala ya mazungumzo, karibu sana. Na Bi Laila Sheikh, yeye ni mwanaharakati wa masala ya wanawake, anajua mambo mengi sana kwenye masala haya, pia ni mwandishi wa habari mzoefu sana kwa Tanzania. Karibuni sana.
Asante Salma, shukran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza salamu alaikum. Kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa Leila Sheikh, mimi ni mwanahabari na mtetezi wa haki za wanawake, ulinzi wa watoto na pia mtetezi wa masuala ya haki jamii. Nianze kusema kwamba kuna wale wa generation yangu mimi ambao tumefungua macho, tumekuta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JMT. Hatujui Tanganyika wala hatujui Zanzibar kama ilivyokuwa zamani. Sasa tumekuwa kwenye mkumbo huo na tumezoea kuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna masuala ambayo mimi kama mimi ambaye ni mtetezi nayaangalia, kwa mfano kwenye masuala ya kujumuika kwenye haswa kwenye masuala haya ya vyama vya siasa. Tulikubaliana mwaka 95 kwamba tutakuwa taifa lenye vyama vya upinzani, yani sio chama kimoja ambacho kilikuwa kinatawala kila kitu, tutakuwa na vyama vingi. Sasa utakuta kwamba baadaye sasa kumekuwa na ule mkumbo katika miaka 10 hivi iliyopita, ni kwamba mtu akiwa mwanachama au akiwa shabiki wa chama cha siasa fulani anaonekana kama adui wa taifa, ambalo mimi kwangu mimi kama mtetezi nasema huyu pia ni mwananchi na anayo haki ya kushabikia na kuwa mwanachama kama anataka wa vyama vingine. Sio lazima kile chama ambacho kimekuwa kwenye madaraka miaka yote hii. Hilo moja ni muhimu sana hapo tuangalie, kwa sababu ni haki za binadamu, na tumeambiwa kwenye mwaka 77 tulirekebisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukaweka fungu zima la haki za binadamu, mojawapo ni haki la mikusanyiko bila ya fujo, bila ya dhoruba, bila ya kupigana, bila ya kuvunja sheria. Hapo mimi nasema kwamba lazima tuangalie upya, kama ikibidi turudi kwenye mkeka tena, la sijui kama litawezekana kama alivyosema Salma, tuangalie upya tena kwamba hawa ni vyama vya upinzani, vyama vya siasa, vyama vya Kitanzania, na viruhusiwe navyo pia vishiriki kwenye mchakato, sio tu wa kufanya kampeni wakati uchaguzi umefika, lakini pia wa kufanya maamuzi ambayo ya mustakabala Wa kwetu sisi kama wananchi, kwa sababu hawatutakii mabaya. Wao ni wananchi kama sisi na sisi ni wananchi kama wao. Sasa wakihusisha au wakiwafanya waingie kwenye mchakato wa kufanya maamuzi juu ya mustakabala wa taifa letu na sisi wananchi, inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kunakuwa na mawazo mengi na stadi nyingi ambazo zinajikusanya, na hisi kwamba panatoka kitu kizuri zaidi kuliko wakikaa tu kwamba sisi sisi sisi. Hilo moja. Kuzuia pia kufanya mikutano ya amani ndani ya maofisi yao au kwenye sehemu zao, nadhani pia kwa kiasi fulani kuna minya ule uhuru na demokrasia ambayo sisi tumekuwa tumeiona kwamba tunaambiwa sisi ni demokrasia, taifa lenye demokrasia. Sasa hapo unapowazuia kufanya mikutano ya amani bila fujo, bila kuvunja sheria, mimi nahisi waruhusiwe vyama vya, sizungumzi vya upinzani, mi nasema vyama vingine, kwa sababu wote sisi ni wananchi, wote sisi ni Watanzania. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba tukiangalia masuala ya muungano, mimi sio mumin wa serikali tatu, kwa sababu naona inakuwa lidude kubwa serikali tatu, na kwa kama Titanic, ile meli kubwa kwenye miaka ya sijui 1920 likazama. Likazama kwa sababu limeshindwa kubeba shehena, limeshindwa kubeba madude mengi. Sasa mimi naangalia kama Titanic syndrome, serikali tatu. Lakini tunaweza tukaendelea na serikali mbili, hapo hapo tukaangalia masuala ya maliasili, masuala ya biashara, commerce, economic justice, economic empowerment, kwamba watu wa Zanzibar waendelee vyao kwao na maamuzi yao, watuhusishe, watueleze, watuite, tushangilie hivyo vizuri. Na upande mwingine kwenye masuala ya foreign policy au sera za mambo ya nje, kwenye masuala ya political diplomacy au diplomasia ya mambo ya nje, tuwe pamoja. Hilo kwenye masuala ya defense and security, mfano kwenye masuala ya ulinzi, usalama, tuwe pamoja kwa sababu inatupa nguvu zaidi, na sisi ni taifa moja ukiangalia kama JMT hapo. Na tatu, kwenye masuala ya sovereignty, ile seida kwamba sisi ni wamoja, kwamba sisi tunaweza tukaja huku na nyinyi mnakuja huku, mnafanya kazi huku, sisi tunaweza kufanya kazi huko. Na mfano mimi natoka Tanga, nikija Zanzibar hakuna anayeuliza kwa sababu mimi ni Mswahili, ninavyovaa, ninavyoongea, Mwanlela, Mwanlela kaja, Mwanlela kaja, nakaribishwa. Lakini sasa mtu akitoka huko bara kabisa huko akija, ndo anakuwa sasa anajikuta mbona wako hivi. Mimi nawaambia wako hivyo, ni wewe tu sasa uanze kujiadapt. Popote unapokwenda inabidi ujiadapt kwenye situation. Huwezi ukaenda pale ukavaa kijikaptura mwanamke alafu ukapita barabarani utegemee watu hawatakuangalia wakaku ha, lakini ukijiadapt watakukubali masuala hayo. Mimi nasema bado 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 inabidi tukae pamoja, tukubaliane kwamba masuala fulani fulani mengi ambayo ya muhimu ya msingi ni demokrasia. Sasa tukiangalia hapo, wasiangaliwe, wasichukuliwe kwamba ni maadui wakifanya mikutano yao ya vyama vyao ndani ya maofisi yao, kwenye maholi, wamekodisha holi, wanafanya mikutano yao kwa ya amani, bila fujo, bila kutukana mtu, bila ya kuleta vurugu, bila kuvunja sheria. Mi nasema kwa kweli, wakiwakataza inakuwa kinyume cha haki za binadamu. Mpaka hapo naishia, labda baadaye naweza nikarudi tena. Asanteni kina Salma.
Ambacho walikuwa wanakifanya, na tumeona huko nyuma watu walikuwa wakiendesha siasa zao kwa ustaarabu tu, kwa nidhamu, na hakukuwa na matatizo mengi kama ambayo tunayaona sasa hivi. Lakini hii kuminywa minywa nadhani ndo inachangia sana watu kuwa wakaidi au watu kufanya hayo wanayoyafanya ambayo yanaonekana mabaya kwa wakati huu. Lakini kwenye hilo la sasa hivi kwamba kizazi cha sasa hivi kimeikuta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kweli, na wanafahamu kwamba sasa hivi tuko chini ya mfumo wa vyama vingi, Na tunapaswa kuikubali demokrasia kama ilivyo, na kama tunaikubali demokrasia kama ilivyo, basi mojawapo ni kuachia haki zile muhimu wananchi wakazipata kiukamilifu. Kwanza haki ya kuchagua na kuchaguliwa, hiyo ni haki ya msingi. Haki ya kujumuika, haki ya hiyo mikutano na kadhalika ni muhimu sana, ambao watu kwa sasa hivi tunaona kama kuna ombwe ambayo limetuacha nyuma kwenye hayo, na tunakaa tunalalamikia. Ni aibu kidogo kuwa tunajiita nchi ambayo inafuata demokrasia, alafu tukawa tunapigania au tunahitaji mambo hayo tuyapate wakati tunayakosa. Wakati huko nyuma tulipotoka tulikuwa tunaona tunakwenda vizuri kuanzia kwenye 92 kulivyorejeshwa mfumo wa vyama vingi. Nakubaliana na wewe moja kwa moja, na pamoja na hivyo vipengele vya haki za binadamu vilivyoingizwa, nakubaliana na wewe sana. Haya, tunamkaribisha mwingine kama atakuwa na mchango. Bi Fatma Fereji ilikuwa tupe uzoefu wake, lakini yeye anasema hayuko vizuri kidogo, ana flu. Kwa hiyo tunamkaribisha mtu mwingine yote kama atapenda kuongea chochote. Hatuna mada maalum, lakini mada yetu tunazungumzia mazungumzo, njia ya mazungumzo ndiyo sahihi au kususia. Kwa hiyo mara nyingi tunaona kwamba tunahitaji kupata maoni ya wengine kwamba njia sahihi ni ipi katika kususia na kuingia kwenye mazungumzo, lakini mtu yuko free kuongea anachoona yeye ni sawa kwenye hilo, na tunaheshimu mawazo yake. Karibuni Mswahili, karibu.
Asante dada Salma, namuona mzee wangu Mohamed hapo, kaka Hilmi, dada Leila, Salim na ndugu yangu Arejei hapa. Mimi ni fly kwa unanipata vizuri dada?
Alfred, karibu. Nakupata vizuri, karibu sana.
Asante, niko shamba huku mashambani kabisa huku, mtandao kidogo nakuwa si mzuri sana.
Karibu. Karibu.
Asante. Mimi niseme dada Salma, wakati mwingine tunafanywa watumwa kwenye mambo ambayo wala hayastahili. Kwa mfano, tunakwenda kuongelea, tunakwenda kufanya mazungumzo kwenye mambo ambayo yako wazi, yako wazi kikatiba, yako wazi kikanuni. Tunafanya mazungumzo ya nini? Hayo ni maswali huwa najiuliza. Kuna mambo ya kufanya mazungumzo ambayo katiba haiyasemi, lakini yanatakiwa yafanyike. Sasa mnafanya mazungumzo ili msiharibu, kwa sababu katiba yetu haisemi labda, lakini pia hayana shida yakifanyika. Hapo kuna haja ya kufanya mazungumzo. Tunafanya mazungumzo kuongelea swala la mikutano ya siasa, jambo ambalo ni haki la kikatiba. Tunafanya mazungumzo, tunajadili jambo gani hapo tena? Au tumjadili yule aliyezuia mikutano ya siasa? Tunafanya mazungumzo ya sheria. Sheria iko wazi, inasema nini? We mwananchi, wajibu wako ni nini kwenye taifa lako? Viongozi wajibu wao ni nini kwenye taifa lao? Nani anasimamia sheria? Ni chombo cha dola. Hawa wanaosimamia sheria wakiwakuta watu wamekutana wanaongea jambo la haki, jambo la usawa bila vurugu, wanawapiga, wanawakamata, wanawabambikizia kesi. Tunakwenda kujadili nini dada Salma hapa? Haya ni mambo tunatakiwa tujiulize.
Alfred.
Naam dada,
Kwa hiyo ikiwa hatutaki kuzungumza kwa sababu hayo masuala yapo kisheria, tukikaa kimya, tukinyamaza, ndio tutakuwa tumetatua.
asante sana. Sasa kuna tabia ya watu fulani huwa wanaanzisha tatizo alafu wanatafuta mwafaka wa kulitatua. Hawa watu tuwe nao makini sana, na kama tunakwenda kulizungumza kama unavyosema da Salma, tunakwenda kulizungumza kwa mlengo gani? Kwa mlengo la kwamba tunamtafuta aliyesababisha tatizo Au tunakwenda kuzungumza kwa mlengo la kwamba sisi wote tuna haja ya kulikosea hilo jambo na tuliweke sawasawa? Kwa sababu kama Dar Salma amekosea, tukija kwenye kuzungumza tuseme wewe ndio na sababu, tukuseme tu ubadilike, turudi kwenye mstari, tuendelee. Lakini kama tunakuja kwenye kuzungumza kutafuta tatizo ni nini, na tatizo linaonekana, kwa sababu hii ni nchi, sio kikundi, inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Da Salma, kwamba Da Salma wewe ni Muislamu, utafanya ibada yako kwa mujibu wa taratibu za ibada yako, ila usimlazimishe mwingine aje huko. Hiyo ni sheria imesema kwenye katiba yetu kwamba nchi yetu haina dini. Leo ikitokea wewe umelazimisha mimi Alfred kwenda msikitini kusali Da Salma, hilo ni kosa la kijinai, takiwa chukuliwa hatua. Na kuja kukaa na wewe tuzungumze nini hapa Da Salma? Ndio hoja yangu iliposimamia. Kwa kuna mambo ya kuzungumza kuleta mustakabali mpana wa taifa letu, kuongea mambo makuu, tuingie kwenye uchumi gani, changamoto tunazifanyaje, lakini si swala la kwenda kuzungumza mikutano ya siasa alafu ikifanywa na upinzani tu ndo wanakamatwa, wakifanya wengine jeshi la polisi kama aliwaoni. Haya ni makusudi, haya ni makusudi Da Salma, na hatupaswi kwenda kuyazungumza mambo ya makusudi. Tunakwenda kuyazungumza vipi mambo ya makusudi? Watu wanafanya hali wanafahamu ni makosa, tunawaonelea, tunawadhulumu haki zao, tunakwenda kuzungumza nini? Mwafaka unakuja kwenye mambo ambayo yamekuwa yana utanishi, ndio tunatafuta mwafaka pale.
Sawa. Sawa,
Sasa niendelee kidogo Da Salma. Nadhani siku mbili hizi kumekuwa kuna mivutano mivutano, mimi nasema ni ya sijui nitafute neno gani zuri, lakini sioni neno la kutafuta.
karibu endelee. Karibu endelee.
Mimi niseme ni mivutano ya kijingajinga tu, ya kijingajinga tu. Mivutano hii inajengwa na ubinafsi ambao tunao katika masuala mbalimbali ya kutafuta mustakabali mzima wa taifa, na ndio mimi napata shida na viongozi wetu wengi. Tumekuwa ni watu wa kuvutana vutana kwenye mambo hata hayana msingi. Mimi binafsi yangu nimeweka msimamo wangu na naomba nieleweke, sina shida kabisa na Zitto Kabwe kwenda kwenye mazungumzo ya vyama vya siasa. Sina shida na Zitto Kabwe kumwombea msamaha Mbowe. Yeye ametumia uhuru wake wa kikatiba, ametumia uhuru wake na haki za binadamu, hajatukana mtu, amefanya vema. Hilo mimi sina shida nalo kabisa, na nina shida kubwa sana na watu wanaomzogoma Zitto Kabwe kwenye hili. Kwenye hili naomba nieleweke vizuri, nina shida kubwa sana na watu wanaomzogoma Zitto Kabwe kwenye hili, sio kwenye mengine, kwenye hili. Lakini huwa nimekuwa simfichi kaka yangu Zuberi Zitto Kabwe, huwa namwambia mara nyingi sana, anapoamua kujipambanua kutetea maslahi ya umma kwa jamii kwa ukubwa wake, basi akaze msuli, asitafute stepu ya kutengeneza level ya nyumba yake ili ikae sehemu nzuri. Huwa namwambia, lakini kwenye hili mimi sioni kosa lake Zitto Kabwe kabisa. Mimi binafsi yangu, kama alitumia hiyo nafasi kuweka mahusiano mazuri na Mheshimiwa Rais, mimi sioni nafasi aliyotumia hapo, sioni, kwa sababu kama yeye amemwombea msamaha Mbowe, yeye Zitto Kabwe, kuna kosa gani? Hebu tujiulize tu, kuna kosa gani? Amesema tuna kiongozi mwenzetu yuko ndani, mimi naona yupo ndani kwa mazingira ya ajabu ajabu tu. Na kwa kusema Zitto Kabwe, Da Salma, naomba niseme makini, tumepata kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo imeenda tofauti na kauli yake ya BBC. Kauli ya Mheshimiwa Rais ya juzi kupitia swali chokozi au maombi chokozi ya Zitto Kabwe, tumepata kauli tofauti na kauli yake aliyoongea na kituo cha BBC akiwa Ikulu, na imejenga taswira mpya kwenye vichwa vya watu na imeleta maana mpya tofauti tofauti kupitia hiyo chokozo tu ya Zitto Kabwe. Sasa huyu mtu tusimshtumu. Lakini jambo lingine tena nataka niseme, jamani, vyama vya siasa vya nchi yetu vina katiba zake, vina vikao vyake.
vina maamuzi yake, vina ngazi za kimaamuzi, halmashauri, kamati kuu, sekretarieti, vitu kama hivyo. Tunapoona chama cha upinzani kinafanya mambo yake, kiheshimike, kipewe heshima yake, kisibuguziwe, kwa sababu kutokususia mikutano na kususia mikutano, watu wakaja na fakti zao, wamekubaliana wao wenyewe, labda waanze malumbano wao wenyewe. Kwa mfano, wakitokea watu ndani ya Chadema wakaanza kulalamika kwamba hatuoni ni njia nzuri ya kukataa vikao, hilo jambo lingine. Na bahati nzuri juzi nimemnukuu katibu wa Chadema akisema wao ni waumini wazuri wa maongezi, ni waumini wazuri sana wa maongezi, na wamekuwa ni watu wa kwanza kumwandikia Rais Magufuli barua ya kuomba kuonana naye. Wamekuwa ni watu wa kwanza, Rais Samia anaapishwa tu kumwandikia barua, tena mwenyekiti mwenyewe huyu Mbowe ambaye yuko gerezani ndio yeye aliandika barua kuomba kuonana na rais kama Chadema. Na katika mambo ambayo Mbowe alikuwa ameomba kuonana na rais, yeye alikuwa anasema kutafuta taifa la mshikamano, kuondoa watu ambao wako kwenye majela kwa sababu ya siasa, kuondoa watu walioumizwa kwa sababu ya siasa. Ndio ilikuwa lengo lake Mbowe, kutafuta taifa lenye mshikamano. Na bahati nzuri rais alisema sawa, yuko tayari. Kwa hiyo kumbe hata Chadema wenyewe hawakatai mazungumzo, isipokuwa wanakataa aina ya mazungumzo. Ndio Dada Salma hapo tujikite vizuri. Wanapokataa aina ya mazungumzo kwamba mnakwenda kuongelea maji ya baharini, wakati maji ya baharini yapo kisheria, yapo kwa
Haya, asante. Haya, asante Alfred. Swali. Tuko katika eneo ambalo pana shimo, alafu kuna mmoja akamsukuma mwenzake akaingia kwenye shimo. Sisi tuliokuwepo, wajibu wetu kufanya nini? Kuanza kutizama wewe, kwa nini ukamsukuma mwenzako kwenye shimo, au sisi ni kumuibua kwanza akaja huku juu, alafu haya mambo mengine tukaja tukafanyia juu. Yaani hapo tuanze sisi tuliokuwepo pale, wewe unasema kwa nini wewe umetumia utaratibu gani kumsukuma mwenzako, na wewe kwa nini ukamsukuma, nani aliyomsukuma mwenzake au nini? Tukaanza kuanza kushutumiana pale, au kwanza tumutoe kwenye shimo tuje naye huku juu, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Kipi kinaanza mwanzo?
Asante da Salma. Kwanza kabisa, kiakili za kawaida ni kumtoa aliyekuwa kwenye shimo. Baada ya hapo tushtumiane, lakini katika mazingira ya swali lako uliouliza, kwenye hizi harakati za kupambania haki, za kupambania uhuru wa vitu mbalimbali, tukubaliane, kuna mateso, kuna dhuluma, kuna vitu vya kila aina vinavyofanywa makusudi na watawala. Tunapowapigia magoti watawala kwenye hayo wanayoyafanya kwa makusudi, tunasalenda. Mimi siamini kwenye kusalenda kwenye hizi harakati, kwa sababu tunaposalenda tunawafanya wao waendelee tena. Sijui nasikika Da Salma, naona na dada yangu amewacha mic.
Unasikika sana, lakini sasa haya yataondoka kwa kunyamaza kimya.
Madam
Unasikika sana.
Dada Salma, haya hayawezi kuondoa kunyamaza kimya na hayawezi kuondoa kusema kama tunavyosema. Kwa mfano, nimepitia mitandao ya kijamii bahati mara chache, nimeona kuna yaliongelewa mambo 80, yaliyoazimiwa mambo 4. Lakini kuna inafika wakati Salma, tatizo si kuongea, tatizo ni kwenda kuyatekeleza. Kama katiba imesema, lakini kuisimamia katiba tunayoiapia tu, tunayoiapa tunapochukua madaraka tunashindwa. Unafikiri tunafanya Dar es Salaam hapo? Kama katiba imesema tu uhuru wa mwanadamu ni huu, uhuru huu na huu, afu tunashindwa kusimamia. Unafikiri dadangu, kiuhalisia tu dadangu hapo, ni jambo gani tutaongea na mtesi aone kwake lina mzuru, arudi kuwa ni futari kwetu? Tutakaa, tutapanga, tutapewa posho, lakini matekelezo ya haya Dada Salma ni lazima zitumike nguvu za jitihada kwelikweli ili tupate usawa, kwa sababu na wenyewe wanafahamu usawa wa haya, wanajiweka rahani madaraka yao kwa sababu hawana mandate ya kutawala.
panapokuwa haya mambo yana usawa.
Kidogo kidogo, samahani, kidogo kidogo, samahani, naomba kuingia kidogo kumuuliza kangu kwa Alfred. Hebu tupe formula ndugu yangu Alfred ya kuenda kuwalazimisha kuyatekeleza hayo ambayo tunataka yatekelezwe bila ya kupitia njia ya mazungumzo. Tupe formula.
Ndio nilikuwa nataka kumuuliza hapo kwamba tutumie njia gani?
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante dada Salma, naomba nijibu swali la mzee Muhammad. Njia ya kwanza kabisa ni kuonyesha sisi hatuliziki na mambo yao wanayoyafanya, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku. Kwa mfano kikao walichokiitisha pale.
Ngoja kwanza hapo hapo, ngoja kwanza hapo hapo uliposema haturidhiki na mnayoyafanya, haturidhiki, tutaonesha kwa njia gani, njia ipi tutatumia ili wajue kwamba sisi haturidhiki, tunafanya nini ili kuwapa ujumbe.
Na iwe pia hiyo njia pia na iwe na maslahi, kwa sababu kidogo nataka nimkumbushe kitu kimoja ndugu yangu Alfred hapa kabla hajajibu. Mimi nakumbuka vizuri kwamba kuelekea hili vuguvugu ambalo linakwenda hivi sasa yakatokezea yalitokezea, nakumbuka kwamba kulikuwa na kauli kwamba tutafanya makongamano nchi nzima. Kwanza kulikuwa kuna ile ya kugomea shughuli za kiuchumi ili kufanya serikali ikose mapato, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufanya kuonyesha kwamba sisi haturidhiki na nyinyi. Sijui ilipoishia ile kwa mpaka leo imekwenda wapi. Nyingine kwamba tutafanya makongamano nchi nzima na hatutaomba vibali vya polisi. Tukizuiwa tutafanya, wakitukamata hatutaomba dhamana, wakitupeleka mahakamani hatutaweka wakili, wakitufunga hatutokata rufaa. Tutashtakia umma, umma utachukua hatua za kuingia barabarani, na umma ndio ambao mahakama ya umma ndio ambayo itaamua. Sasa leo tunazungumzia katika hali ambavyo inakwenda hivi sasa, Alfred, na nilikuwa nataka kujua kwamba katika hayo ambayo yaliazimiwa kupitia mchakato huo ama civil disobedience ya kugomea na vitu kama hivyo na mengine ambayo tuliyazungumza hapo nyuma, kipi ambacho kimekwenda kikafanya kazi mpaka hivi sasa?
Asante sana. Kwanza mzee Muhammad, ni kuweke sawa mzee wangu, swala la makongamano ndani ya chama Chadema yanaendelea kama kawaida, yanaendelea tu. Leo yenyewe kuna kongamano la wazee wa Chadema. Leo yenyewe hii ni moja mwendelezo wa kongamano. Toka amekamatwa mwenyekiti Mbowe, vijana wana Chadema na kina mama hata huko Zanzibar walikuwa wakiendelea kufanya makongamano. Naibu katibu mkuu Zanzibar, kaka yangu Salim, mdogo wangu Salim Mwalimu alikuwa anafanya makongamano huko Zanzibar, na viongozi wengine wengi walikuwa wanaendelea kufanya makongamano huko sehemu mbalimbali za Tanzania. Sawa, lakini sasa tuje kwenye kusema kweli kwamba tutawashtakia Watanzania. Watanzania tunaoshtakiwa ni mimi na wewe mzee Muhammad, ni mimi na Dada Salma. Hatuoni hii dhuluma, hatuoni hapatendwi haki hivi hivi. Samahani mzee Muhammad, ile mimi mara zote nimekuwa nikisema ukweli, hakuna watu ambao na appreciate kwenye mapambano, kwenye kuitafuta haki kama Waislamu. Mimi mara zote nimekuwa nikisema hivyo kwa sababu wanakule kuto kurudi nyuma, wanakule kusema mpaka tone la mwisho, tofauti na sisi wa Kristo tuna tabia ya kinafiki hivi ya kupigwa shavu la huku kugeuzia na la huku huku unaumia. Lakini mimi nimekuwa nikiwaamini sana Waislamu. Hilo sasa hivi katika watu ambao nilikuwa nawaamini sana
Alfred, sauti yako inakatika, inakatika, lakini nakuomba kidogo, naomba tu kabla iwe na mbali, naomba nitangulize kusema kwamba mapambano ambayo Tanzania Zanzibar inapambana hayana uhusiano wowote na dini yoyote ile, si ya Kiislamu wala Kikristo.
na mzee wangu sikiki.
Kwa hivyo ikiwa unazungumzia mafunzo ya Uislamu katika mapambano yao ambayo wanayo, wanapozungumzia kuhusu kupambana, basi sio mafunzo ambayo yanatumika, si upande wao wala sio upande wa waliokuwa si Waislamu, maana Wakristo au wa dini nyingine. Kwa hivyo usichanganye hayo mambo, hahusiani.
Asante mzee Muhammad, na kwa kauli yangu naomba nitoe hiyo kauli.
Labda ungesema kama unazungumzia kuhusu Wazanzibari wanaopambana, labda au katika muktadha huu kama ukizungumzia maanake najua kwamba jambo moja ambalo linajenga tofauti ni namna ambavyo Wazanzibari wameamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa.
Labda iwe hilo, labda iwe.
Kwanza nikuombe msamaha mzee wangu, kwa sababu naamini kwenye kukosolewa umekosea. Nikuombe msamaha, lakini lengo langu lilikuwa ni kuweka kama kwenye taswira ile ya kuzitafuta zile haki, na ndio maana nikasema hivi, mimi mwenyewe ni Mkristo, lakini huwa naamini sana dhehebu la Kiislamu kwenye kupambania haki, mimi binafsi, na sijaingiza dini yoyote kwenye haya masuala ya siasa, isipokuwa najaribu kuangalia sasa kwa nini tusiwe na ule msimamo ambao mimi sioni kama ni mbaya wa kuitafuta haki, iwe jua iwe mvua, ambao mimi nauamini na naupenda sana, kwa sababu ndio msimamo ambao unampaga mtu haki.
Lakini sasa
Anafia vitani, watakayebaki nyuma.
samahani sana, nikwambie kwamba ikiwa hata kwa mfano ambao unaopiga wewe, ambao umesema kwamba hauingii hapa, kama unaopiga wewe, kama unachukua mafunzo yaliyomo ndani yake, watu wanachukulia vipi? Basi hao hao Waislamu katika hali hiyo watakuwa mfano, watakwambia kwamba wao wanafuata mafunzo yanayosema kwamba suluhu ni bora kuliko mapambano. Kuna kitu kwa Uislamu kinaitwa suluhu Hudaibia. Katika suluhu hiyo mtume wetu ambaye alikuwa ana haki tunavyoamini sisi ya kwenda kufanya hija Maka, alizuiwa kwenda kufanya hija Maka na ambao wana mji ule, kwa maana watawala wakati huo wa mji ule, na wakampa masharti magumu gumu sana kabisa, masharti ambayo kusema kweli mpaka miongoni mwa wafuasi wake mtume wetu akamwambia, we mtume gani bwana, sisi ndio ambao tuna haki, alafu unakubali hawa tufuate masharti yao mpaka au tusiingie, kwamba atakayekubali kukubali Uislamu tumrejeshe kwa wao, lakini atakayekubali kurudi katika dini ya wao tuwaruhusu wakae naye na kadha wa kadha, mambo mengine mengi ambayo leo ukizungumza mkataba wa Hudaibia unaweza kuona kwamba una vipengele vingi ambavyo viliwakandamiza wakati ule wale ambao walikuwa wanadhulumiwa tayari. Kwa hivyo, lakini baadaye akakubali kiongozi wetu akakubali mkataba huo, na ndio baadaye ukapa ushindi katika miaka mingi, katika miaka miwili mitatu baadaye. Sasa ikiwa utachukua mfano huo ndugu yangu, ambao sipendi uchukue sana kwa sababu ni mazingira ambayo ni tofauti kabisa, si dini inahusika hapa, hizi ni siasa za kilimwengu ambazo zina makorokocho yake mengi sana sana kabisa, ambayo hayana utukufu wowote ule zaidi ya kwamba kupigania demokrasia na haki za binadamu ambazo pengine zinawezekana zikawa zinatafsirika tofauti kwa kila upande, lakini ukichukulia mafunzo hayo, basi atakupa jibu ndugu yangu Afrika, atakupa jibu kwamba tuna mfano ambao unaonesha kwamba waliodhulumiwa kuna kipindi waliamua kuzungumza na waliowadhulumu, wakatia saini mkataba, na mkataba una vipengele kibao ambao vinawafanya wale waliodhulumiwa wazidi kudhulumika, lakini kwa maslahi tu ya amani ya kitambo wakakubali kuingia katika mkataba huo, na baadaye wakaja wakapata ushindi ambao ukawapa nguvu.
Sasa
Watakujibu hivyo.
nimalizie, naona mzee wangu Hassan naye kuna jambo nataka kuliongea hapa. Sasa ni vizuri huu mjadala tukaweka ukawa mpana kote kote. Basi mimi mzee Muhammad nimalizie sehemu hii kama nasikia vizuri. Wakati mwingine dhuluma ikigomewa huwa inaleta maana ya haki, lakini anayekudhulumu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anakufanya wewe kuwa mjinga wake, kwa sababu haoni dhamira yako ya kuidai haki yako. Niwaombe ndugu zangu, maongezi sio mabaya, maongezi si mabaya, lakini tunakwenda kuongea maongezi ya aina gani? Kutafuta mwafaka gani? Au tunakwenda kuongea maongezi yale yale ambayo tukirudi nyuma tunazidi kuwa sisi shimoni. Ndio maana juzi nilisema na kangu hili ni shahidi hapa, nilisema hivi, hii miafaka tunayoitafuta mbona kama inakuwa ni ya kubalansi tu, wao waendelee kuwepo? Hatutafuti miafaka ya kutuleta tuwe sawa. Mimi ndo kiu yangu tu, mzee Muhammad babangu, hiyo ndo kiu yangu tu. Kama tunakwenda kwenye miafaka, kuongelea miafaka, basi miafaka hii tuweke huru wote, isiyo miafaka ya upande mmoja kukandamizwa, upande mmoja wanatukanyaga juu wanapita. Baba, tutafanya miafaka mpaka lini? Na mzee wangu, mzee marehemu, napenda kumnukuu sana Sheikh Sharif Hamadi, mzee wangu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, huwa na yeye alishawahi kuwa na kauli, jamani, iwe jua iwe mvua, hapa hatukubali abadan. Amekuwa na hizo kauli kwa sababu gani? Amekuwa anamchezea akili yake. Sasa tunaporudi kwenye maongezi, maliziano, tufanye maliziano, tusifanye kuhujumiana.
Mimi ndio kiu yangu mzee Mohamed baba, maongezi tuyafanye na kutafuta mwafaka mezani ni jambo jema kabisa, ni jambo jema sana mzee wangu, lakini tunapofanya mwafaka basi uwe mwafaka kweli wa pande zote mbili zinazokinzana, kila mmoja anufaike na huo mwafaka, sio mwingine aendelee kudhulumiwa. Asante baba.
Nukta muhimu sana Afrika kabisa. Bila shaka kila mtu ambaye anazungumzia kuhusu kuwepo kwa mazungumzo mwafaka lazima pawe na kuheshimiana, pawe na maslahi ya pande zote, si kwamba upande mmoja unaingia katika mwafaka wakati una kisu mkononi au kimekamata mkoso kisu mgongoni na kusubiri ugeuke akuchome. Hiyo ndio ambalo halitakiwi kwa hakika. La, bila shaka Hassan umerudi ndugu yangu, umerudi katika nafasi yako. Kwa hivyo tukabidhi mwenyewe Hassan, ndio mwanzishi wa mazungumzo haya, na hii pia umekuwa moderator pia.
Niko njiani, lakini wakati huo huo usiwe na wasiwasi ndugu yangu Mohamed. Mimi labda wakati bado na drive niseme kitu kimoja. Unajua, sidhani katika ulimwengu huu kuna mtu yoyote ambaye, yani tunazungumzia in terms of personal capacity, ubinadamu kimtu, kwamba atakayekubali kwamba adhulumiwe. Na ukiingia vile vile kitaasisi, hakuna taasisi ambayo kwamba itakuwa inakubali au inaupenda ikawa ina loss wala haigain any benefit katika kitu chochote. Sisi kwa kweli, lengo na madhumuni ya chama chochote cha siasa kinapoundwa kinakuwa na malengo ya kushikamata dola. Hivi unafikiria ama ni rahisi kwa chama mfano kama Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama dola, sio a political party kabisa, kile ni chama dola, it's a complete system which they do hold everything, ambacho kwamba vyama vyengine hawana advantage hiyo. Sasa tukiwa tunaingia, ikiwa tunaanzia, kwa sababu kwa upande wetu wa Zanzibar with everything, na mengi kati ya hayo I do have some sympathy right now na ndugu zetu wa bara, lakini time nyingine sisemi kwamba na wao wayafike, kwa sababu madhila tumeyaona, lakini mara nyingine tunapoamua kustep aside kuangalia tuone na wao labda watatufundisha nini katika mapambano hayo, kwa sababu kwa mfano kama tukisema kwamba hatutaki kuzungumza, tunaamua tuwe na migomo. Migomo mingapi kwa upande wa wapinzani Zanzibar ishafanyika, na tunafanya migomo.
Nishampeleka kwenye audience, maana anatumwagia SMG tu.
Okay. Naweza kuongea kidogo?
Hapana shaka, hapana shaka RG.
Mzee Mohamed, mzee Mohamed samahani kidogo,
Subiri RG kidogo.
Kwa hiyo.
Mzee Mohamed samahani kidogo, samahani kidogo.
Subiri mpe RG nafasi kidogo, alafu utarudi Alfred, au vipi?
Sawa, samahani, nataka niongee kwenye swala ilipoishia mzee Hassan tu kidogo tu, samahani kama
Haya, dakika moja, dakika moja.
Sawa.
Asante.
Mzee Hassan amesema kwamba mazungumzo, mimi na imani kabisa mzee Hassan labda hajaelewa, mazungumzo yanakubalika, lakini mnakwenda kuongea mazungumzo yale yale ya miaka yale yale ya vikao vile vile kwenye jambo lile lile kila wakati, alafu naonelea upande mmoja. Ndo nachokisemea mimi mzee Mohamed, mimi sikatai mazungumzo, maliziano ni jambo jema sana, lakini mnakwenda kuongea maliziano yale yale, jambo lile lile. Ndo mimi niliposimamia mzee Mohamed, msininukuu vibaya mzee wangu.
Tumekuelewa asante. Asante, asante.